Naitwa Elijah Wafula Wasike. Mashujaa Day yenye ilifanyika jana na Samuel William Ruto, Kalonzo kutokuhudhuria hiyo Mashujaa Day, kwangu mimi nampatia heko na max 100.
Kwa nini? Kwa nini umupe max 100?
Nataka nisungumuse kwa sababu nimpe max 100. Ruto na watu wake hawachukui Kalonzo kama ni aliyekuwako hata vice wa hii nchi, wakamuona kama ni mtu. Nazungumzia kwa ile matanga ilikuwa kwa Nyayo ya Raila Amolo Odinga. Kalonzo alijipepa na akajipeleka hapo akiwa ambaye amekuwa kiongozi wa Kenya kama vice president, akiwa ambaye amesimama na Raila Amolo Odinga karibu miaka 15. Mataifa yote yenye ilikuwa imetoka mbali imekuja ikaangalia kwamba Kalonzo hakuweza kupewa hata nafasi peke yake kusimama na kumbe mkono asalamie hey, okay, Raila alikuwa hivi na hivi na hivi. Hapana, wakamnyamazisha, wakamnyima hiyo nafasi. Hiyo ni makosa walifanya tayari, na tukaona ya kwamba wana upakuzi na wanasemaga kuna watu wengine wana ukabila na wanasemaga tunaunganisha Kenya, kumbe hata waunganishi Kenya. Serikali ya William Ruto ni wakora wenyewe, wanadanganya watu ati wanaunganisha wa Kenya, na ile hali wamenyima vice ambaye amekuwa katika Kenya hii akiwa kiongozi na akaongoza vizuri bila mawaa, wakamnyima hiyo nafasi ya Nyayo ya matanga ya Raila Amolo Odinga. Jambo lingine kwa kosa kufika katika ile Mashujaa Day. Kalonzo siku zote watu wamekuwa na mhesabu ya kwamba ni kikeukeu, oh, sio haeleweki, ni watermelon, anaungana na Ruto. Lakini mimi ninapoangalia Kalonzo alifanya vizuri kutokuenda mahali pale, sababu hata uchuzi watu walikuwa bado wanaendelea kusema kwamba Kalonzo anatembea ataingia katika serikali ya nani? Ya Ruto. Angeenuka hivi aonekane mahali pale, Wakenya hao unawaona wangesema sasa tulisema, sasa mnaona hako na Ruto. Ruto mwenyewe angekuwa simama hapa aseme mnaona ndugu yangu amekuja, tuko naye pamoja. Na wananchi wa Kenya wanaona ya kwamba kumbe Kalonzo si ana msimamo, ni kikeukeu. Sasa Kalonzo kutokufika mahali pale, mimi kwangu alifanya vizuri. Haya, jambo lingine, hata kama saa zingine angeenda tena wangemwaipisha kutokumsimamisha penye walimwaipisha Nyayo kwa ile matanga ya Raila Amolo Odinga. Sasa langu ni kwamba Kalonzo asimame hivyo hivyo na aendelee kuendelea kusimama hivyo, asikeuke na potee njia, awe na msimamo thabiti. Tunapoangalia shujaa wetu ambaye amelala, tulikuwa tunamsherekea, lakini tulisahau hata unajua, hata ukiwa mchawi saa zingine watu hawataki kusema. Shujaa wetu ambaye amelala Kalonzo alimuunga miaka 15, lakini ingelikuwa 2022 amsimamisha, hapana bwana, nimenyang'anya na wewe kila miaka hii yote, ukisimama na mimi hebu usimama nikuunge mkono, lakini yeye akakurusha akaenda njia zingine. Kwa hivyo sasa Kalonzo na ana msimamo, na tunasema kwamba Kalonzo endelea na mtu asikukeushe, tuko pamoja na wewe. Mimi namaliza hivyo baba.
Na swali la mwisho ni kwamba Gachagua wakati wa mazishi ya Raila Odinga Sunday hakuhudhuria. Je, alionyesha njia nzuri ama alionyesha mfano mbaya?
Good. Gachagua kwa kutokuhudhuria matanga ya Raila Amolo Odinga, hiyo mashishi, si ndio?
Pia mazishi ya Sunday. Yeah.
Ya Sunday. Nasema ya kwamba Gachagua pia naye alikuwa na maneno ambayo yanamkumba katika uongozi wa William Samoei Ruto. Ochiwa ni mtu ambaye amekuwa anatumia makuns kila wakati, akienda mahali wanamtumia makuns. Sasa kulingana na venye Gachagua amekuja akapishapishana na Raila Amolo Odinga kutokuingia kwa hiyo madanga yake, kuna wale makunzi na wale watu ambao wako katika serikali ya Ruto wangeweza fanya jambo lolote kuhadharisha saa zingine maisha ya nani, ya Gachagua. Gachagua alipokaa nyumbani aliona hataki kwenda katika hiyo madanga. Kuna vikwezo ambavyo William Ruto mwenyewe hamtaki hata sasa zote. Wamemba zake wote hakuna wenye wanaunga wanataka Gachagua. Kuna makundi ambao wanatembea wakiinda Ruto na Gachagua. Sasa alifanya vizuri, saa zingine angeenda pale wangesema amekuja hapa ni mvurugano, mkutano ukafurikana, sababu wangeamusha mvurugu na waseme Gachagua ndiye alileta vurugu kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Sasa alifanya vizuri kutokwenda huko, hakutaka lawama, na mimi nampa hongera, alifanya vizuri kutokufika mahali pale. Kuna lingine?
Kuna lingine ni kwamba baada ya kuzikwa kwa hayati Raila Odinga kwamba tuliona jana pia Uhuru Kenyatta alirudi pia kwa hapo kwa nyumba ya Raila Odinga kuwapa pole tena. Je, watu wengi wamekuwa wakimsifu Uhuru Kenyatta kama mtu mzuri anaoonyesha mfano mzuri. Je, unaona ni ukweli ama ni sio kweli?
Basi katika kulingana na Uhuru kurudi kwa Raila Amolo Odinga, ni wale watu ambao wamelelewa tangu watoto wakiwa pamoja, marafiki nini nini, angalau siasa ilikuwa inawatenganisha si nini, lakini Kalonzo Musyoka alifika mahali, Uhuru Kenyatta alifika mahali akaona ya kwamba huyu ndugu yangu tumelelewa katika State House. Hata Ruto mwenyewe alikuwa anasema hawa ni watu walilelewa State House, oh sijui nini, hawana agenda, hawana maono. Lakini Uhuru Kenyatta alisimama na Raila Odinga akafanya naye vizuri, akatoka huko salama, hakukuwa na matusi yoyote. Kwa hivyo kurudi kule kwenda kumuomboleza mwenzake, amefanya jambo la maana sana. Kwenda kupanguza huyo mama machozi na kumwambia hapana, usiwe na wasiwasi, tutakuwa pamoja katika Kenya hii tukisaidia lolote ambalo lipo. Sasa Uhuru Kenyatta hajafanya jambo libaya kwenda kwa hiyo matanga ya Raila Odinga kumuomboleza.
Asante sana.